Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya unasaidia kila mtu. Hatutaki uchumi wa watu wakubwa peke yake. Tunataka uchumi ambao utalenga wengi, na wengi ndio wale wako kwa maisha ngumu kwa wakati huu. Na sisi serikali yetu ndio tunasema Kenya kwanza, na nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi, alafu nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Hebu nirudie. Harambee! Harambee! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Yaani tunataka ajira, tunataka watoto wetu wakisoma wasiseme wameenda kwa masomo ya bure. Tunataka wale wote wafanye juhudi, wakifanya kazi, pesa zinaingia mfukoni, wanalinda jamii yao. Huo ndio mrengo wetu katika Kenya Kwanza. La mwisho ndio nikaribishe wenzangu, kuna mradi wa serikali, mradi ambao unaitwa Azimio. Mimi nataka tuambie Wakenya kwamba sisi tumekataa mradi wa Azimio. Hiyo ni project. Hiyo ni project. Nyinyi wa Kenya mnataka mradi wa serikali kwa siasa ama mnataka chaguo lenu kwa siasa? Mnataka chaguo lenu? Mnataka chaguo lenu? Kwa hivyo kama mnataka chaguo lenu, tujue kwamba sisi katika mrengo wa Kenya Kwanza tunakuja kwa wananchi, hatuletwi na serikali, hatuletwi kama project. Tunanyenyekea kwenu ili tuombe kura, mtupatie nafasi tumhudumie kama serikali ya Kenya tukimaliza muhula wa Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio lengo letu, na sisi tunaambia Uhuru asiharibu heshima yake, legacy yake, awachane na mambo ya mradi, awachane na project hiyo. Wakenya wamekataa hiyo project. Mmekataa? Mmekataa? Hebu nione kama mnajua earthquake. Haya, weka mkono juu. Haya, tingiza haraka, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Sasa niko na wenzangu, nataka nianze pahali niko ili tuende haraka. Niko na ndugu Muthama hapa.
Hebu sema neno. Haya, wananchi, dakika 2 tu niwaambie maneno ya maana, na ninataka nikikuuliza swali uniambie. Jibu ni kitendawili. Jibu ni? Jibu ni? Ati jibu ni? Hapana, sisikii. Jibu ni kitendawili. Jibu ni nini? Haya, 1982 katika nchi yetu ya Kenya, nani alijaribu kupindua serikali ya Moi? Nataka sauti wasikie bwana. Ati nani? Mwaka uliofuata nani alipiga Mananze Sikuria na kijana wa Malwa kule Thika kwa uchaguzi? Ni nani? Ati nani? Mwaka 2002 nani alienda kwa Kibaki na akashindwa kumaliza miaka 5 na Kibaki? Anaitwa nani? Msimseme asikie bwana. Anaitwa nani? Mwaka 2007 Mudavadi akasaidia yeye, Ruto akasaidia yeye, alafu akakataa matokeo ya kura ya 2007. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ni nani alikataa matokeo ya mwaka 2013 ya uchaguzi kati yake na Uhuru Kenyatta? Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Nani alikataa matokeo ya mwaka 2017? Anaitwa nani? Nani alituongoza tuandamane barabarani? Anaitwa nani? Hebu niwaulize, kama mtu ana makosa namna hiyo, anastahili kuongoza taifa? Wale wanakataa wanionyeshe kwa mkono. Nyinyi wananchi, safari hii Tumekutanyika pamoja sisi kama Wakenya. Ukiangalia hapa unaona sura ya Kenya, na mimi ninawaomba kitu kimoja, msikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila, ati wewe unaitwa Mluhya, wewe unaitwa Mkamba, wewe unaitwa Mkikuyu, wewe unaitwa kabila hii. Tunataka tuitwe Wakenya, na Kenya iko hapa tulipo, na tunaleta serikali ya Wakenya iongoze Wakenya. Harambee! Nionyesheni mkono Hasla, nionyesheni mkono Hasla, nionyesheni mkono Madigidi, nionyesheni mkono Weta, nionyesheni mkono Muthama na wale wengine. Mungu awabariki sana.
Haya, sasa nataka nielekeze kwa Baba wa Roma. Baba wa Roma apewe microphone. Haya, mpatie hii. Moses Weta wako pale na Duale watapeana microphone moja akimaliza. Asante.
Ndugu zetu hamjambo, salamu za Mungu. Nikisema chama, sema Kenya Kwanza, sawa sawa. Ford Kenya, Kenya Kwanza, UDA, ANC. Tumekuja hapa leo tuonane mundu humundu, kwa sababu tunawapenda na tunataka tupendane kama Wakenya. Message yangu ni hii: Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anamaliza nafasi yake kama rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, na tunamshauri kwa roho safi awachane na kuletea Wakenya mtu ambaye hawampendi, awachane kuletea Wakenya mtu ambaye Wakenya hawataki kumchagua, kwa sababu Wakenya wanataka kuchagua mtu wenyewe wanayompenda. Ndio sisi tumeungana na Deputy President William Samoei Ruto, tukijua ni nini na wakera wananchi. Mwananchi wa kawaida anaumia. Tunataka kuangazia mambo ya uchumi, kuhakikisha ya kwamba hata ukiwa mama wa saluni, hata ukiwa mama muuza mboga, hata ukiwa mama pima, utakuwa na nafasi ya kuaccess mkopo ya serikali kuinua maisha yako. Tunataka kuhakikisha kila jamii ya Kenya, iwe ya mtu wa Muthaiga, iwe ya mtu hapa Mwimuto, anapata kadi ya NHIF. Akiwa na mgonjwa kama familia, wanaenda hospitali wanatibiwa. Tunataka kuhakikisha mfumo wa elimu ambao umeletwa, ambao haueleweki, unaitwa CBC, unaondolewa mbali, turudishie wananchi mfumo ambao wanaelewa. Tunataka kuhakikisha watoto wetu wakienda shule, hata mtoto wa mama pima awe na nafasi ya kusoma mpaka kuwa injinia, kuwa wakili, kuwa daktari. Kwa hivyo tutagharamia elimu ya bure kwa watoto wetu. Sisi kama timu ya Kenya Kwanza tunataka kuhakikisha wale mabwenyenye ambao wanamwekea mzigo wa ushuru, tunapunguza ushuru ambao unaumiza mwananchi. Hapa Nairobi tuna ugatuzi, lakini pesa ya ugatuzi imechukuliwa kule na kikundi kinaitwa NMS. Tunataka tuwaletee ugatuzi usaidie wananchi wa kawaida. Nikimalizia, nataka kuwaomba, haitakwisha mpaka mpige kura. Tarehe 8 kila mtu ajitokeze kupiga kura, na timu yetu ni William Samoei Ruto, Musalia Mudavadi, Weta, kuna Duale, kuna ndugu yetu Rigathi Gachagua na wale ndugu zetu Kimani Ichung'wah, timu moja, timu ambayo Tetemesha Kenya. Huyo mzee sisi tumefanya kazi na yeye, mnajua mambo ya mzee Raila ni rafiki yetu, lakini ana upungufu mkubwa wa uaminifu. Yale anasema na yale anafanya ni tofauti kama usiku na mchana. Kwa hivyo lazima tufuate mkondo wa watu ambao ni waaminifu, akikwambia ni hili inakuwa ni hili. Nataka kuwaomba ndugu zetu IEBC hakikishe kura inapigwa kwa usawa, uhaki na amani. Asante sana, msikize ndugu Duale sasa.
Watu wa eneo ya Westlands, hamujambo? Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Hebu kwa ishara tusalamiane kwa hewa, tusalamiane kwa hewa. Kwanza nataka mpokee salamu ya Chief Hustler William Samoei Ruto. Mmepokea? Wangapi wanasema ni wafuasi wa William Ruto? Ya pili, mimi nataka niongee na viongozi wengine vibaraka kutoka mkoa wa Western. Ule mzee wa Nyerere, gavana wa Kakamega, ule waziri wa ulinzi. Nataka niwaambie ya kwamba Musalia Mudavadi na Moses Wetangula si viongozi wa Waluhya, wametupa mbao. Hawa ni viongozi wa Kenya na wameungana na Wakenya wenzao ili turudishe heshima ya nchi yetu. Na ile shida tuko nayo Raila na Mheshimiwa Uhuru, wacha niwaambie watu wa hapa Westlands, shida tuko nayo sisi, tunaongea maneno ya mama mboga na wananchi wa kawaida, na hawa wanataka tuongee maneno ya wale wazee matajiri wa Safari Park. Na mimi nataka niseme hapa, mwaka huu, uchaguzi huu, wapende wasipende, mtoto wa maskini lazima akae meza moja na mtoto wa tajiri. Mtoto wa maskini lazima akae meza moja kuamua maneno ya Kenya. Wote wamezaliwa na mama moja. Tangu serikali ya hayati Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Mzee Kibaki, serikali ya Mheshimiwa Uhuru, ni matajiri wametukalia kichwa. Nyinyi watu wa chini, mwaka huu ni mwaka wa kujikomboa. And we are telling our friend President Uhuru Kenyatta, sisi wengine wote tumefanya kazi na wewe miaka 10, ukiwa waziri wa fedha, ukiwa deputy president, ukiwa leader of opposition, ukiwa rais, tulikutii amri, tukafuata maneno yako, tulikuserve mimi na Kindiki kama viongozi wa wengi katika bunge, na bado tunakuheshimu, na bado tunakupangia pension. So mnajua rais ako na pension. Mimi nilipitisha bunge, atapewa askari, atapewa magari, atapewa nyumba, hata akitaka bibi ya pili atapewa, hata akitaka bibi ya tatu rais atapewa katika ile retirement benefit yake. Vile mzee Kibaki alikula na anakula, vile Moi amewachia watoto wake, lakini tunamwambia rais, sisi tunakuheshimu, uko na mwezi 5, lakini sisi hatukuogopi. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Wewe huwezi kutulazimisha project na kibaraka akuwa rais wa Kenya. Na huyu Musalia Mudavadi, kiongozi Musalia Mudavadi na mimi na William Ruto, sisi ndio tunajua Raila Odinga. Hawa walikuwa katika Pentagon, tulianzisha ODM. Mimi nilikuwa mjumbe wa ODM 2008. Huyu Moses Masika Wetangula alifanya Raila kwa CORD na NASA. Mr. President, we know DNA of Raila Odinga more than you. Raila anajulikana kwa kujiapisha. Si alijiapisha? Raila anajulikana kwa kung'oa reli. Raila anajulikana kwa kutupa mawe. Raila anajulikana kwa fujo
Si Ruto alipigwa kuboko mbele. Raila anajulikana kwa kutapeli viongozi wengine kama Moses Wetangula. We know the DNA. We can dissect Raila Odinga on a table in a theater and explain to you each part of his body. Mr. President, you cannot force the people of Kenya on a project. You know the consequence of a project. Ukiwa na Ruto, ukiwa na Musalia, 2002, you are a project. The people of Kenya rejected you. In 2022, we shall reject Project Kitendawili. We shall reject. Wangapi wanasema watakubali kibaraka? Wangapi wanasema? Ya mwisho, Mheshimiwa Musalia, sisi tuko na njia na tuko na nia ya kwanza kuunganisha Wakenya. Wakenya wakuwe kitu kimoja kupitia vyama vya National Party. Sisi tunasema lazima uchumi wa Kenya uanze chini kwa mama mboga. Vile mnapatia pesa Kenya Airways 100 billion, mama mboga apate 50 billion na vijana wa bodaboda. Mbona tunapatia bunge? Bunge tumepitisha 100 million to give to Kenya Airways. Lazima uchumi wa nchi ubadilike na ianze chini kwa wananchi wa kawaida. Lazima vijana wetu wapate ajira. We must create employment for our young people. Kila mama amezaa kijana ako na diploma, ako na degree na anakaa nyumbani. There's the nation, the next government. Na ya mwisho, lazima tuangalie maneno ya madeni na hawa watu wanaitwa China. And we are telling the Chinese government, you have got 5 months. You have put our country in debt. We will renegotiate under the leadership of Musalia Mudavadi, William Ruto, Moses Wetangula na sisi wote. We will deal with the debt crisis. Hatuwezi kubali nchi yetu ijawe madeni ya Wachina na ufisadi. Wangapi wanasema lazima tutachagua viongozi wetu? Wangapi wanasema? Mnionyeshe kwa ishara. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula, makofi kwake. Na pia hawa wamewakilisha kiongozi wa UDA Mheshimiwa William Ruto, makofi kwao. Mimi niko na swali tu moja. Mungetaka Mudavadi na Ruto na Wetangula wafanye kazi pamoja? Wafanye kazi pamoja? Mikono juu wale wanasema wafanye kazi pamoja. Jambo ya pili, sisi hatujali mambo ya nyadhifa katika serikali. Naona watu wa magazeti wameanza kuandika wakisema sijui Mudavadi atapewa hiki kiti, Wetangula atapewa hiki kiti. That is not our priority. The priority of William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula and all of us sio viti vile watapata, lakini ni kuinua maisha ya mwananchi wa kawaida. Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Wale wanatafuta viti wanafanyanga mikutano Safari Park, wakifanyiwa interview na Mount Kenya Foundation, wakiahidiwa watapewa kura kutoka Uhuru Park, kutoka Safari Park. Tunataka kuwaambia kura ni ya mwananchi na kura haitapatianwa kwa hoteli. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ya mwisho, mimi ni mmoja wa wale walianza chama cha Jubilee mwaka wa 2012. Tulikuwa na Aden Duale, William Ruto, Kipchumba Murkomen, Senator Sakaja, hiyo grupu yote tulianza Jubilee ikiitwa TNA na URP 2012. Na mimi nimekuwa mtu wa mkono miaka 10 kwa Uhuru Kenyatta, na mimi nimemtumikia na serikali yake kwa uaminifu. Hata kama juzi tulifukuzwa, sisi hatukutoka kwa Jubilee, Uhuru Kenyatta ndiye alitufukuza. Si mliona hivyo? Sasa mimi nataka niongee na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wetu tunayompenda. Kama vile wenzangu wamesema, sisi tutamheshimu. Tunamheshimu kutoka siku ile amekuwa rais. Saa hii tunamheshimu, akitoka tutamheshimu. Lakini ile kitu hatutafanya, hatutakubali Uhuru Kenyatta akienda nyumbani atuletee kwa lazima tuchague Raila Odinga kama rais wa Kenya. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Mtakubali? Kwa hivyo Bwana Rais, Mheshimiwa Rais, kwa heshima zote tunakupigia saluti, tunakuheshimu, lakini mambo ya Raila ni no. Mambo ya Raila ni, mambo ya Raila ni, nikisema Raila unasema home. Raila, Raila, Raila. Asanteni sana.
Sasa tunaleta ndugu yetu kutoka Nyeri County na yuko hapa Mheshimiwa Gachagua aulize maswali makali makali.
Watu wa Mwimuto hamjambo? Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Asanteni sana. Tumefika sisi hapa, hatuna maneno. William Ruto ameshikana na Musalia na Wetangula, tuinue uchumi ya mtu mdogo atoke huko chini akuje juu. Mngetaka namna hiyo? Wangapi wamekubalia, wamefurahi kwa hiyo uhusiano? Sisi tungetaka kuchukua nafasi hii kusema wakati ya Rais Mwai Kibaki tulikuwa na kitu kwa mfuko, kweli ama uongo? Tangu Mwai Kibaki astaafu mwaka 9 tumepata shida nyingi sana na zinaendelea kuongezeka. Hivi karibuni tuna biashara yetu ya scrap metal. Rais Uhuru Kenyatta ameipiga marufuku na watu wa scrap metal wako na shida. Tungetaka kumuuliza Rais Uhuru Kenyatta, kama iko mtu mwizi kwa watu 10, shika huyo mwizi upeleke kotini. Hawa watu 9 wacha waendelee na biashara, kwa sababu hao watu walifanya biashara ya scrap metal, wako na maloni kwa bank, watalipa na nini? Hawa watu wa scrap metal, Rais Uhuru Kenyatta, walikuwa wanasomesha watoto wao na hiyo biashara. Nani atasomesha hiyo watoto? Tungetaka hiyo biashara ifunguliwe ndio Wakenya wapate riziki. Mwisho, watu wangapi hapa ni Wakristo? Wale wanaenda kanisani. Mumesikia hii project ya Uhuru Kenyatta inaitwa Raila. Bibi yake yule mama anaitwa Aida ametangaza ya kwamba bwana wake akiwa rais makanisa yote ndogo itafungwa. Si mumesikia? Mumesikia? Sasa tunauliza, huyu mtu ya kitendawili akifunga makanisa anataka tuende wapi? Na sisi hatuwezi enda kwa shetani. Hapo mnataka kwenda kwa shetani. Kwa hivyo njia ya maana ni kukataa hiyo project ya Rais Uhuru Kenyatta. Na mkumbuke mwaka wa 2002 Uhuru Kenyatta alikuwa project ya Rais Moi, wa Kenya wakakataa. Kama project ilikataliwa miaka 20 iliyopita, inaweza kubalika leo? Wangapi wanasema hawezi kubali project katika Kenya? Harambee! Kenya kwanza, harambee! Asanteni.
Haya, sasa tumwalike jirani hapa, Mheshimiwa Ichung'wah.
Watu wa Mwimuto hamjambo? Mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Mmejipanga? Mmejipanga kwa Kenya kwanza? Mmejipanga kwa Kenya kwanza? Ama mnangojea ile mtu si alikuja hapa juzi hapa Kitisuru Primary, nasikia alikuwa na watu 5 na alikuwa amewabeba kutoka kwake nyumbani, gardener na cook na mtu wa kufagia.
Watu wa Mwimuto ni wapee shukrani kwa kukataa huyo mtu wa mawe. Jipigeni makofi. Na nataka akirudi hapa ama vibaraka wengine, siku watarudi hapa Mwimuto, muwaambie sisi watu wa hapa Kiambu majirani yenu, Moi alijaribu kutushurutisha kuweka Uhuru Kenyatta kama rais, na Wakenya hata wa Kiambu walikataa. Hata safari hii sisi watu wa Kiambu na Mlima Kenya tumeambia Rais Uhuru Kenyatta, wewe ni mtoto wetu, tumekupea miaka yako 10, fanya heshima, usitushurutishe kupea mtu wa mawe na vitendawili na kung'oa reli kura zetu. Tutapea wale tunataka kwa hiari, sio kwa kushurutishwa. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Uhuru nĩegũtwathĩra arĩa megũtwatha. Si kura ni zetu, si maisha ni yetu. Na ndio tunaambia maisha ni yangu na sipangwi ngwi. Kwa hivyo tunamwambia rais, tunakuheshimu na tunajua wale watu wameibia nchi hii, magavana karibu 30, wale wezi sugu wameibia mali ya Wakenya, wamejificha nyuma ya huyo mzee. Wale watu wameiba pesa ya Kensa, Kensa COVID billionaires are also behind him, hiding behind the old man. Na ndio wanataka waweke kibaraka ile wizi yote wametufanyia, waendelee kutuibia, na wanatuambia mambo yao ya kwanza ni kubadilisha katiba. Tunawaambia jambo letu la kwanza kwa timu ya Kenya Kwanza ni kubadilisha uchumi wa Kenya, pesa irudi mfukoni. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩguo tubadilishe katiba ama uchumi? Wanatuambia ati wanataka watengeneze vyeo. Tunaambia sisi tunataka kwanza hawa vijana wapate ajira na wapate pesa ya biashara. Sio ndio mambo muhimu kwetu? Nĩmũgwĩtĩkĩra tũnyitanĩre na njamba ĩno gwĩtwo MUDAVADI na Weta na akina Duale na Kindiki na wale wengine wote wa Mlima Kenya, ili tujipange tuunde serikali ya Wakenya wote, serikali ambayo itainua uchumi, uwe uchumi bora, tuheshimu kazi ya kila mtu. Tukisema kazi ni wĩra wĩra wĩra, tukipitia bottom up, pesa irudi wapi? Kwa mfuko. Nĩguo. La mwisho, nataka nimuulize Rais Uhuru Kenyatta kwa heshima, kama nyinyi bado mnauza maziwa Brookside, wacheni watu wa scrap metal wauze scrap metal. Kweli si kweli? Watu wa scrap metal ni mahasla ambao hawana maisha ingine isipokuwa kuokota scrap metal na kuuza. Kama ni watu wanapora mali ya serikali, wana vandalize mali ya serikali, nendeni mtumie polisi washike wakora, lakini msiumize mwananchi wa kawaida na biashara yake. Nĩguo mumekubali William Ruto ashikane na MUDAVADI na Weta na Duale na Kindiki na sisi wote ndani, tuunde Kenya moja, tubadili uchumi, tuseme kazi ni kazi, pesa irudi kwa mfuko. Hutai mauko muge mbeca mbeca mauko ndauga harambee, mukauga Kenya Kwanza, twauga Kenya Kwanza, mukauga kazi ni kazi, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Asante.
Chumba mara kumeniko hapa. Haya. Haya, Omanga.
Aya, watu wa Kitisuru hamjambo? Hebu tusalimiane kwa mkono watu wa Kitisuru. Huyu ndio Mama Millicent Omanga aka Mama Miradi. Na Mama ambaye anapewa pesa ya kuja kusaidia kina mama hapa chini na pesa haijafika. Ama mmepata hiyo pesa? Watu wa Kitisuru mmepata hiyo pesa? Sasa mimi ningeomba ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tuseme ni mama miradi, ni mama Millicent Omanga, na sisi tunaunga hii muungano ya Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Chief Hustler William Ruto. Tuko pamoja kwa hiyo muungano. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tumeungana. Asanteni sana na nawapenda.
Haya, haya. Wamashukuru ni MCA wa hapa, asalamie kidogo.
Haya, haya. Watu wa Mwimuto oye! Oye! Nataka nichukue fursa hii kwanza niwakaribishe viongozi ambao wamekuja hapa. Kwanza niwaeleze kwamba tunafurahia muungano wenu. Mnafurahia hiyo muungano? Hebu mtuonyeshe harambee! Harambee! Sisi tunasema kazi ni kazi, pesa mfukoni. Jambo la pili tunasema umoja ni umoja ni. Ya mwisho ni waulize watu wa Mwimuto, mtakubali kupangwa? Mtakubali kupangwa? Muna kura zenu, mnajua kujitafutia kiongozi, mnajua kujitafutia kiongozi. Nataka kusema tuache kuchaguliwa viongozi. Nyinyi ndio mnakula na nyinyi ndio mtajua nani mtachagua, sio? Tunasema Raila aende wapi? Bondo. Aende wapi? Bondo. Aende wapi? Bondo.
Nataka niruke kidogo. Hey, wapi? Oh, Kipchumba amekuja.
Wana Kitisuru tutulie. Nikisema harambee, unasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Wale ambao wanakubali mambo ya Kenya kwanza wanionyeshe ishara ya mkono tangu huko kote. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na party leader wetu wa UDA, tukiongozwa na gavana wa Nairobi ambaye anakuja, Johnson Sakaja. Tunasema sisi hapa watu wa Kitisuru tuko pamoja na tuko imara kusimama na wewe. Ile shida ya vijana wanapitia ni shida ya kudharauliwa na kutumiwa baada ya siasa. Tunaomba uweze kuchukua na ushikilie. Tuko na akina mama wetu hapa wanataka biashara. Tunajua unajua biashara, unajua economic. Saidia hawa. Harambee!
Kipchumba, alafu niruke mara moja kwa governors, alafu nikuje kwa wale wako hapa viongozi pia na senators. Yeah.
Kitisuru oye! Kitisuru oye! Nairobi oye! Hamjambo. Tusalimiane watu wa Kitisuru namna hii. Asante sana, asante sana. Mmependa sisi tufanye kazi pamoja. Mngetaka UDA, ANC na Ford Kenya wafanye kazi pamoja. Mnataka tujenge uchumi kutoka chini kwenda juu, alafu tuhakikishe kwamba pesa imeenda wapi? Pesa imeenda wapi? Tunataka kubadilisha uchumi wa taifa letu, tuhakikishe kwamba mwananchi wa kawaida amepata faida kwa biashara yake na ameinuka chini kwenda juu. Sisi tunataka kufanya kazi pamoja na tunataka kubadilisha taifa letu. Tunawapenda watu Kitisuru, asanteni sana na Mungu awabariki.
Aaron. Alafu ikitoka hapo iende kwa bi wetu Madam
Harambee! Tunajibu Kenya kwanza. Harambee! Kwa majina mimi naitwa Aaron Cheruiyot, mimi ni senator wa kaunti ya Kericho. Nimekuja kupima kama nyinyi mko rada ama mmeingishwa kwa ile mpango ya serikali. Mko rada?
Mnakubali mpango ya serikali ama mpango ya mwananchi? Mnataka sera tuendelee na Kenya ambaye watu wanakaa juu wanashiba peke yao, ama mnasema bottom up? Ati form ni gani? Sisi tunasema bottom up, ambaye tunasema kwa miaka mingi serikali inaweka pesa kwa makampuni yake kama Kenya Airways, Kenya Railways na hizo zingine. Lakini Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Weta na William Ruto wametuambia safari hii wataanzia hapa chini kwa mama mboga, kijana wa bodaboda na wafanyikazi wa biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo mimi nimekuja kuomba tafadhalini tusimame gangari na tuhakikishe tumeunda serikali ya mwananchi, si ya mabwenyenye ambayo wanapanga kule Nairobi. Wangapi wanasema bottom up? Asante na Mungu awabariki.
Inakuja kwa hadi, ngoja tutarudi. Wacha tuende kwa Mama Wanjiru na Sakaja, alafu nakuja kwa Habi, na hata baba yao yuko hapa na viongozi wengine wako hapa na senators.
Haya, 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 haya. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali wale wameshika bana mapambo, hata kama ni yangu, shukisha ndio mwenye ako nyuma yako aweze kuona na asikie. Sawa sawa. Ninawaomba vijana wetu wa Kitisuru, vijana wa Shon, leo tuko na wageni, tuheshimiane. Ma DVD, hakuna mtu atanyimwa nafasi ya kuongea. Tuheshimu wageni wetu, waruhusu kila mtu aongee. Haleluya! Nawaletea salamu za mkubwa wangu Daktari William Ruto. Hebu nione salamu za Ruto. Amen. Nairobi, hii kaunti yetu ya Nairobi tumesumbuliwa sana kwa ajili ya kukosa viongozi, kwanza kwa hali, kwa kiwango ya gavana, viongozi wenye ambao watajali masilahi ya watu wa chini. Safari mbili tumechagua gavana, tumepatia wanaume, walisahau watoto wetu. Ndio manake vijana wengi mpaka leo hawana kazi. Walienda wakakaa kwa maofisi, wakakula pesa, wakasahau watoto wetu. Jambo la pili, hii Nairobi tumeteseka bila maji. Wakati umewadia sasa tuachane na mitungi na maji ingie kwa mifereji. Nataka kusema hivi, tuliongea tukaona ni vyema tushikane na tuweke taifa letu kwanza mbele. Ndio manake leo unasikia Kenya Kwanza. Sema Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni Kenya bila ukabila. Kenya Kwanza ni Kenya ambao tunajali maslahi ya mtu wa chini na inaenda bottom up, alafu inakuja pesa mfukoni. Sema bottom up, sema pesa mfukoni. Ikiingia mfukoni si umetosheka? Si umetosheka? Nawaomba roho safi, nawaomba kwa kunyenyekea, nawaomba kama mama, tusaidiane, munipe kura ya gavana wa Nairobi uchaguzi wa mwezi wa 8. Tafadhali mujaribu mama kwa mara ya kwanza kaunti ya Nairobi, na kazi itafanyika. Wangapi wanasema ndio mama? Nawapenda, Yesu ni Bwana na Mungu awabariki sana.
Sakaja, alafu microphone irudi huku.
Haya, haya, tutulie. Watu wa Mwimuto wa mjambo, Muriega, Muriega rege, Mrembe vosi, mko salama? Tusalimane kwa hewa kama unaona super senator. Ndio mimi kijana wenu super senator Sakaja. Na raundi hii super senator tunabadilisha hiyo super governor. Kuna mama hapa anauza viatu.
Nataka huu ndo hustler mwenzangu. Nataka kuambia viongozi, mkipita hizi viatu ni mzuri sana. Hii anauza 3,000, nimenunulia Musalia na 5,000. Shika
Ni yako sasa. Katika mfumo wa bottom up tumesema biashara za hapa chini lazima zipate pesa, si ni kweli? Hapa Mwimuto hakuna soko nzuri ambayo imetengenezwa. Kama gavana, hiyo ndio mara ya kwanza tutatengeneza soko ya Mwimuto. Hiyo ni sawa. Mambo ya maji pia tunajua tuko na shida hapa, hiyo itaangaliwa. Na jambo la tatu ambalo najua hapa hakuna public toilet. Kweli uongo? Ama iko wapi? Iko. Iko. Lazima tutawaletea. Kwa mafupi kabisa, acha niseme hivi. Mkiona Musalia Mudavadi na Weta wameshikana na William Ruto, hao si wajinga. Hao si wajinga, sawa sawa. Ukiona mtu anakimbia mbio kwa barabara na anapiga mayowe na watu wanakimbia mbio wametoka mahali fulani, wewe pia kimbia vile wanakimbia, usiulize wameona nini. Labda kuna nyoka ama kuna moto wameona na wanatoroka. Musalia na Weta wamekimbia kwa ile moto hapo kwa Raila. Wewe utakuwa fala sana kukimbia hapo kurudi kwa nyumba ambayo inachomeka moto. Tumeamua tushikane ili tuinue biashara ya Kenya, ili tuangalie uchumi ya mtu wa kawaida kwa mfumo ya uchumi kwanza na Kenya kwanza. Wangapi wanakubaliana na Kenya kwanza? Wangapi mnakubaliana na Kenya kwanza? Sasa mimi niko na swali moja kwa watu wa Kitisuru. Unajua Kitisuru ya Excellency ma DVD na Weta, watu wengi wametupa watu wa Mwimuto, wanasema haiko Nairobi, iko Kiambu County. So wale viongozi wanaingia wanafikiri hapa ni Kabete constituency ama ni Kiambu. Hapa tuko katika mpaka ya Nairobi na Kiambu, na sisi tutajua ya kwamba lazima pia watu wa Mwimuto mpate uwakilishi ambao ni uwakilishi bora. Tuko pamoja? Ile swali nawauliza, hii kiatu ya Musalia mpelekee. Ile swali mimi nauliza watu wa Kitisuru, mtakubali kuambiwa nani atakuwa rais, mpangiwe, ama nyinyi ndio mtaamua? Mtaamua nyinyi wenyewe ama mnangoja kupangwa? Mnapangwa. Basi uamuzi wa nani atakuwa rais utakuwa uamuzi wetu, na uamuzi wa nani atakuwa gavana wa Nairobi itakuwa ni uamuzi wenu. Sawa sawa. Kutoka governor, president, MCA, MP, wananchi ndio mko na usemi. Mungu awabariki sana, tutazidi kutembea kwa muungano ya Kenya Kwanza Alliance. Wacha nione mikono ya Asla, ya Musalia na ya Weta. Mungu awabariki sana. Tuko na ndugu yetu Havi ambaye anasimama hapo hapo.
Haya, vijana poeni. Haya, leta microphone kwa Havi.
Haya, wangwana wa Mwimuto, hamjambo. Mimi naitwa Nelson Havi, nimekuja hapa kwa mambo kadhaa. La kwanza, nimekuja kumwomba mnipigie kura niwe mjumbe wenu wa Westlands. Kwa nini nataka niwe mjumbe wenu? Mambo yote ambayo tumeongea hapa yanahitaji msingi bora wa kisheria, na mimi kama mwanasheria nitahakikisha kwamba mahitaji yenu yote yanatimizika. Nani wanakubaliana nami nimwakilishe? Tafadhali mkono juu. Asante. Jambo la pili ni ombi langu muhakikishe kwamba hawa viongozi wote wa Kenya Kwanza wanapewa nafasi ya kuunda serikali inayokuja. Mjisajili kupiga kura na mjitokeze kupiga kura kwa muungano.
Mungu awabariki sana.
Haya, tunataka baba yao salamie, alafu kuna Sylvia Mulama, alafu kuna Walji, alafu tukuje kwa senators.
Habari zenu huko watu wa Mwimuto? Habari Mwimuto, murega? Murega rĩngĩ. Sasa
Mimi nimefurahi vile mmetukaribisha, na mimi nataka mjue ya kwamba tumeshashikamana watu ya UDA, ANC na Ford Kenya. Sasa sisi wote tumeungana kwa Kenya Kwanza. Sasa ukiona mtu wa ANC unaona ni mtu wetu, ukiona mtu wa Ford Kenya ujue ni timu yetu. Na sisi watu ya UDA tunasema hivi, hawa viongozi wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi Weta na Mheshimiwa William Ruto watafufua uchumi wa Kenya hii. Nĩtwaiguithania andũ amwe mwitũ mũrĩega na mũramenya nĩ ndagũthire wa Ngai nĩngũcoka na ndacoka jeshi yakwa nĩngũmũcokeria mwaki na ndĩmũcokerie wĩra ũrĩa mwarĩ naguo nĩguo na twandĩke andũ angĩ na angĩ na angĩ. Asante sana, Bwana awabariki sana.
Haya, kuna wengine wawili wanatafuta kiti cha Westlands, wasimame, alafu niende kwa senators, na nitaanza na mama kwa senators.
Watu wa Mwimuto, hamjambo? Hamjambo. Kwa majina ninaitwa Sylvia Mulama na mimi ninatafuta kiti cha kukuwa first woman member of parliament Westlands. Ninawa promise 40% CDF na bursary zote mtapata, hazitaingia kwa mfuko. Niko hapa, tumekuja na MCAs wa hapa Luseno, Shipanzi, Simba, Alutalala, mkiwaona muwapigie kura. Asanteni sana.
Walji.
Hamjambo watu wa Mwimuto, mimi ndio naitwa Walji Junior, nimesimama hapa mara nne, ninaomba kura mara ya tano. Tafadhali nisaidie, saidia Mudavadi, Wetangula na Ruto, tuko pamoja. Asante sana.
Naenda kwa senators. Nilikuwa nataka mama, haya, mama afate, advocate afate baada ya huyu.
Harambee! Mimi naitwa Ezekiel Sanda Oea na mimi nasimama kiti ya seneta, na ningependa kuambia Waluya, Waluya muhupire UDA, ANC ikura mulire. Asante sana.
Harambee! Watu wa Kitisuru, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Mimi naitwa Karen Nyamu na ninasimama kiti ya Senate hapa Nairobi. Na kiti ya Senate ni lazima ikuje kwa huu mrengo wa Kenya Kwanza, kutoka governor, woman rep, Senate mpaka chini MCA, sawa sawa. Na tunasema na tunakubaliana na nyinyi, msipangwe, sawa sawa, msipangwe. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Super Senator Masaki na mimi ndio naenda kumrithi Super Senator Sakaja ili tupange hii Nairobi, tusaidie vijana ili tuendeleshe hii Nairobi yetu. Asanteni sana.
Endelea, endelea Lucheri.
Haya. Mirembe. Mbemuto mirembe. Mirembe kandi. Mirembe. Mwami Yesu izomi.
Ama si Lucheri? Ni Lucheri ama si Lucheri? Ya mwisho kabisa tunataka kumwombea kura Bwana Ruto, yeye ndio akuwe rais wetu, wakiwa na Musalia Mudavadi, wakiwa na Wetangula. Mungu awabariki, tutaonana wakati mwingine.
Rafton, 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 Rafton.
Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hebu nijaribu hapa kitu. Sengere hatsimbemba baneko tsinyanga.
Nakusengelekho bulosi mamae. Mfyalelekha indaba baneko. Mko tayari? Haya, wacha nifanye kitu moja hapa. Nataka hii wimbo iko dedicated to Kenya Kwanza. Mtanisaidia kuimba? Kila mtu weka mkono hapa juu. Vijana weka mkono hapa juu. Wasanduthi weka mkono hapa juu. Haya, nikiimba mnanisaidia sawa? Nasema youth man, me nah give up, me nah give up, me nah give up. Me say youth man, me nah give up. Mko tayari? Tujaribu. Okay, youth man, me nah give up, me nah give up. All the youth are youth man, me nah give up, because freedom is coming tomorrow. I'm in UDA, ANC, I'm Simba. Every time I think about the one, my DVD, I go to the other one, I call off. Again, I me think about the one I call Wetangula. Not forgetting the real hustler, man, Ruto. Every time I think about them, I just feel nice. That's why me no say that I'm not just ready to know much of the place. That's why me no ready to no say. Me not go say youth man, me nah give up, me nah give up. Me nasema youth man, me nah give up. Asanteni. Mimi naitwa Smith Mwatia. Sema Smith Mwatia, aka Rufftone, nasimama Senate Nairobi. Mtanipea wapi hizo mikono nione basi? Asanteni.
Moja tuende. Moja moja, 1 minute, 1 minute. Taja jina tu, taja jina tuende.
Haya haya, vijana mpo? Hebu nipatie salamu ya Asla. Mimi naitwa Musili, Deputy Governor County ya Nairobi, na tunasema raundi hii vijana lazima mpate kazi. Nafanya kazi, tunaomba kura tukiwa na Margaret Wanjiru. Mungu abariki sana. Thank you.
Mwimuto eh? Mwimuto ah. Mimi naitwa Mosese na nawania kiti cha MCA hapa Kitisuru, na hatupangwi.